Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Mwana HAS_BILLION, leo huenda ikawa ni siku ya kipekee zaidi kutoka kwa wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri barani Afrika, wasanii ambao wamekuwa wakitazamwa zaidi na kuwa miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakipendwa kulingana na idadi kubwa ya kile ambacho wamekuwa wakikifanya. Sasa naomba nikusogezee namna ambavyo Diamond Platnumz ameweza kushika nafasi ya kwanza Afrika kama msanii ambaye ana watazamaji wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube na amekuwa pia ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakitazamwa kuliko kawaida. Na kwa mjibu wa kile ambacho kimeweza kuandikwa pia na Billboard, lakini pia kuweza kuweka orodha ya wasanii ambao wameweza kufanya vizuri sasa hivi. Naomba nianze kwa kusomea listi iliyopita ili utazame ni kwa namna gani ambavyo Tanzania pia imejaliwa kuwa na wasanii ambao wamekuwa wakitazamwa duniani kote. Na kwa kuanza ni kwamba listi iliyopita Burna Boy aliweza kufanikiwa kuwa msanii wa kwanza kuweza kutazamwa nje ya mipaka ya Tanzania akishika nafasi ya kwanza, na alikuwa na watazamaji zaidi ya milioni 438.57 ambao walikuwa wanatazama kazi zake. Na msanii wa pili alikuwa ni Diamond Platnumz ambaye alikuwa na wasanii wapatao milioni 291.98 ambao walikuwa wanatazama kazi zake. Na Davido alikuwa anashika nafasi ya tatu kwa kuwa na watazamaji milioni 285.76 ambao walikuwa wanatazama kazi zake. Fally Ipupa alishika nafasi ya nne kwa milioni 186.5 ya watu ambao walikuwa wanatazama kazi zake. Pia Wizkid alikuwa anashika nafasi ya tano kwa kuwa na idadi ya watu wapatao milioni 176.23 ya watu ambao walikuwa wanatazama kazi zake. Innoss'B alishika nafasi hii hapa ambayo ilikuwa nafasi ya sita kwa kuwa na watu milioni 155.67 ya ambao walikuwa wanatazama kazi zake. Nafasi ya saba inaenda kwa Tekno Miles ambaye alikuwa na watazamaji milioni 153.07 ya watazamaji duniani kote. Nafasi ya nane inaenda kwa Mr. Eazi ambaye ilikuwa inashika nafasi hiyo kwa kuwa na watazamaji milioni 139.68 ya watazamaji wote. Lakini pia Harmonize alikuwa anashika nafasi ya tisa kwa kuwa na watazamaji milioni 138.98 ya watazamaji wote. Nafasi ya 10 inashikwa na Rayvanny ambaye alikuwa na watazamaji milioni 133.69 ya watazamaji wote. Nafasi ya 11 inashikwa na Flavour, Mr. Flavour kutokea nchini Nigeria ambaye anashika nafasi hiyo kwa kuwa na watazamaji wapatao milioni 130.15 ya watazamaji wote. Lakini pia yupo Sinach ambaye anashika nafasi ya 13, amini 11, amini 12, I'm very sorry, ambaye ana watazamaji wapatao milioni 120.73 ya watazamaji wote. Eddy Kenzo wanashika nafasi ya 13 kwa kuwa na watazamaji milioni 109.78 ya watazamaji wote. Lakini pia Yemi Alade akiwa anashika nafasi ya 14 kwa kuwa na watazamaji milioni 109.55, na Joeboy akiwa ndo msanii mchanga ambaye ameingia kwenye hii chart kwa kuwa na watazamaji milioni 106.08 ya watazamaji wote. Right now unavyonisikia, mambo yamebadilika, mambo yamekuwa na utofauti kidogo, na takwimu ambayo tumeipata kama good news kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava kupitia makala ambayo imetolewa na Billboard imesema kwamba hawakuweza kuacha kuweka list ya wasanii 15 ambao wanatokea Afrika na kusini mwa jangwa la Sahara, ambapo wanapata watazamaji wengi zaidi nje ya mipaka ya mataifa yao kupitia mtandao huo wa YouTube. Kwa sasa hivi cover ya listi hiyo imepambwa na picha za wasanii wanaofanya vizuri zaidi kwa sasa barani Afrika ambao ni wasanii top 3, na listi hiyo inaongozwa na msanii Burna Boy, Diamond Platnumz pamoja na Davido, wakati Diamond akiwa anapewa nafasi ya kuwa msanii ambaye anachipukia na kufanya vizuri kuliko kawaida. Lakini pia kuna wengine wale ambao nishakusomea, kwa mfano Rayvanny pamoja na Harmonize pamoja na Joeboy ambaye ndo msanii mchanga zaidi ama chipukizi kutokea nchini Nigeria. Hivi ndivyo ambavyo mambo yanaenda, na kwa sasa hivi kupitia mtandao wa YouTube, Mtanzania Diamond pia yupo kwenye nafasi ya watu 14 ambao wanafanya vizuri akifuatiwa na Davido, then nafasi ya 15 inafuatiwa na Burna Boy. Labda kwa wale ambao mnaweza mkawa mfahamu vizuri, Afrika kiujumla wasanii 15 ndio ambao wanaongoza kwa kuingiza watazamaji wengi nje ya mipaka ya mataifa yao, na ni kupitia mtandao wa YouTube peke yake. Lakini Mtanzania Diamond yupo pia na ameshika nafasi ya 14 huku akifuatiwa na Davido nafasi ya 15 pamoja na Burna Boy nafasi ya 10. So ni namna fulani hivi ambayo imejipatia fursa ya kuweza kuwa wasanii ambao wameingia kwenye listi kubwa ya wale ambao wanafanya vizuri duniani kote. So Diamond pia ameingia kwenye listi, Burna Boy pamoja na Davido wakiwa wanashika nafasi ya mbele kabisa na ya juu kwenye listi hii ambayo nimekusogezea right now.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, uwe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.